Matumaini ya klabu ya Young Africans wananchi kwenye michezo ya klabu bingwa barani Afrika bado hayajafa na bado yapo hai, kwa sababu ili Young Africans ajihakikishie kwamba ameshindwa kufuzu katika michezo hii kuelekea hatua ya robo fainali, basi mchezo wake wa mwisho dhidi ya JS Kabylie ndio utakwenda kuamua kila kitu, kwa sababu katika kundi lake anaongoza Al Ahly ambaye amecheza michezo mitano ana pointi 9. Nafasi ya pili ni AS FAR ambayo pia imecheza michezo mitano ina alama 8. Nafasi ya tatu ni Dar es Salaam Young Africans ambao mara baada ya michezo mitano wana alama 5, na nafasi ya nne ni JS Kabylie ambao mara baada ya michezo mitano wenyewe wana alama 3. Sasa tofauti inakuja hivi kwamba Young Africans mchezo wake wa mwisho anamalizia hapa nyumbani dhidi ya klabu ya JS Kabylie, ambapo Kabylie tayari yeye ana alama 3, na endapo atafanikiwa kushinda mchezo wake dhidi ya Young Africans maana kuwa atafikisha alama 6 ambapo atakuwa katika nafasi ya tatu. Sasa tuzungumzie kundi zima hili la kundi B ambapo Young Africans yupo hapa, na mchezo wa mwisho Young Africans anakipiga na Kabylie. Endapo Young Africans atafanikiwa kushinda, mfano atashinda kwa goli 1-0, atafikisha alama 8 sawa kabisa na AS FAR, na AS FAR yeye atakuwa anakipiga dhidi ya Al Ahly ambaye tayari ameshajihakikishia nafasi ya kufuzu kwenda hatua ya robo fainali, ambapo Ahly ana alama 9 kwa sababu ikitokea Young Africans ameshinda maana atakuwa na 8, ikitokea Kabylie ameshinda atakuwa na 11. Kwa hiyo Al Ahly tayari amejihakikishia nafasi ya kwenda robo fainali moja kwa moja. Mchezo wa mwisho wa Young Africans anatakiwa kushinda kuanzia mabao 3 na kuendelea ili aweze kufuzu, kwa sababu ukiangalia katika kundi lake AS FAR ana alama 8 na ana goli 1. Young Africans mwenyewe ana alama 5 na anadaiwa magoli 2, yani ana hasi 2. Kwa hiyo mchezo wake wa mwisho endapo kashinda goli 2-0 mbele ya Kabylie atakuwa na alama 8, alafu kwenye goal difference atakuwa na 0. Endapo akishinda kwa mabao 3 maana kuwa atakuwa ana alama 8 alafu atakuwa na goli 1 sawa kabisa na AS FAR. Lakini wakati huo anamwombea AS FAR aweze kufungwa na Al Ahly na aweze kufungwa kuanzia magoli 2 au 3 na kuendelea. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tunarudi kwenye calculator kwamba ili Young Africans aweze kufuzu inabidi Al Ahly aweze kushinda mchezo wake wa mwisho dhidi ya AS FAR na aweze kushinda kwa magoli mengi, na wakati huo Young Africans aweze kushinda kwa mabao mengi mbele ya klabu ya JS Kabylie. Hapa ndipo ambapo kuna ugumu, kwa sababu kwa Young Africans inawezekana kushinda kwa mabao 2 fresh kabisa, lakini je, wanaweza kuzuia wasifungwe? Yani anaweza akapata magoli 2. Je, Kabylie anaweza kukosa kabisa goli, yani akapata 0? Kwa sababu mchezo kati ya Al Ahly dhidi ya Kabylie umeenda kwa sare tasa, ambapo hakuna aliona lango la mwenzake. Lakini ukiangalia kwa upande wa Young Africans, licha ya kupoteza mchezo wake wa mwisho kwa bao 1-0 mbele ya klabu ya AS FAR, shida ambayo inaonekana katika safu nzima ya Young Africans, kuna shida kwenye safu ya ushambuliaji ambapo wanatengeneza nafasi chache, lakini katika hizo nafasi chache bado pia kumekuwa kuna shida ya kuziconvert hizo nafasi kwenda kuwa magoli, kwa sababu ukiangalia hata katika mchezo dhidi ya AS FAR, Young Africans ya kutengeneza nafasi nyingi sana ni baada ya kuingia Prince Mpumelelo Dube ambapo alitengenezewa nafasi mbili. Nafasi ya kwanza alipiga ikagonga mwamba ikarudi, deflection ambayo ilipigwa tena ikamkuta golikipa Kadaka. Nafasi ya pili ilimkuta tena Prince Mpumelelo Dube ambaye alipaisha juu ya lango. Hizi nafasi mbili ambazo zinaweza kama vile ndio zilikuwa clear chance kwa upande wa wananchi, lakini bado walishindwa kuziconvert. Kwa hiyo kwa sasa shida kubwa kwenye safu nzima ya ushambuliaji ya Young Africans ni kuconvert nafasi ambazo zinapatikana kwenda kuwa magoli, kwa sababu nafasi ambazo zinatengenezwa kwanza ni chache mno, na hizo hizo chache hazifanyiwi kazi effectively. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo kuna shida, na mchezo wa mwisho wanakipiga dhidi ya JS Kabylie ambapo Young Africans anatakiwa apate magoli mengi, wakati dua zake zinakuwa kule kwa Al Ahly ili aweze pia kushinda dhidi ya AS FAR na aweze kushinda kwa mabao mengi. Huu ndio msimamo wa kundi hili, kundi B, ambapo Young Africans anahitaji dua zaidi ili kuweza kufuzu katika kundi hili, kundi B, ambapo mpaka sasa Al Ahly tayari ameshatangulia kwenda katika hatua ya robo fainali.